Shalom. Bwana asifiwe. Ya nimesikia nikipewa nafasi hiyo kwa kutoa just remarks kwa ajili ya yanayoendelea. Kwa majina vile mmesikia na wale hawajasikia na kushika vizuri, ni Elisha Masakhwe Saya. Shalom. Nimetoka Western. Ninataka kusema ni asante kwa ajili ya mkutano unaoendelea na hata uzinduzi huu ambao tumeweza kukuja kuhudhuria. Ninalotaka tu kusema muda bado, na nafikiri tutakuwa na wakati mzuri. Nimetaka tu niseme ninafurahia kwa ajili ya mkutano wa leo, na ninasikia mambo yakiwa mawili hapa. Mimi nimekuja kwa hili moja. Moja ni ya kwamba kuna mtoto anataka kupewa jina, na mtoto huyo atakuwa anaanza kujipikia chakula yake na kwake. Na Western ama tuseme North Rift imepeana mtoto mwingine na wamemwambia enda ungana na ndugu yako. So tunangojea, tunasubiri huyu azaliwe, amezaliwa, apewe jina, apate mamlaka, alafu naye huyu naye aungane na mwenzake waanze kuendelea. Si namna hivyo? Na ni nafasi iliyo na tension kidogo, sababu unangojea labda wanaweza kusema hiyo mambo tena tumeahirisha kidogo licha ya kuwa mmekuja. So ni tunangojea sana kwa bidii tusikie jina lipeanwe na tuambiwe sasa, uliambiwa enda kula na ndugu yako, tena tuone ndugu yetu anasema umekaribishwa ama bado. Bwana wetu asifiwe. Lakini tuna hamu. Nimesikia ikisemekana mlihitaji jambo hili kwa miaka 15, lakini Western jambo hili limetuvuta muda mrefu, hata miaka 15 ni kidogo. Ninataka kusema from 1989 tulikuwa tumeletwa karibu na hii mtoto anayetaka kuzaliwa, lakini hatujui ni nini kilichokuwa kikizuia. Tuko tayari, tunangojea sana tangazo la leo ili tuweze kuona tunawekwa wapi na tutatembea namna gani. Mbarikiwe sana.